Hapa kumwakilisha Rais wa Tanganyika Law Society Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ameshindwa kuja. Kwa hiyo makamu wa rais alinituma nije nimwakilishe kwenye mkutano wenu. Kwanza nafurahi sana kuwepo hapa na kuwaona marais watangulizi wa Tanganyika Law Society. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa rais wetu, Mheshimiwa Fatma Karume alikuwa rais wetu wa Tanganyika Law Society. Na niwakumbushe vijana wa ACT Wazalendo kwamba na wa Chadema wote kwa pamoja kwamba ni vijana tuliowaweka hawa kwa marais. Kwa hiyo vijana na nafasi kubwa sana ya kuamua mustakabali wa nchi hii. Kwa hiyo tucheze karata zetu vizuri. Lakini pia kila mtu anaongea kuhusu tume huru ya uchaguzi. Ni kweli kwa mfumo wa kisheria tuna tume huru ya uchaguzi, na kuna maeneo ambayo hatua inafika wanasheria hatuwezi kufanya chochote, tunakwama. Kwa hiyo hapo ndo tunahitaji wanasiasa wa kutusaidia. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi, sheria kandamizi, msitegemee mahakama inaweza kutusaidia kuziondoa, haitawezekana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba sheria kandamizi, tume huru ya uchaguzi vinapatikana, kwa sababu hivi ni kwa faida ya wote. Kukuwa na tume huru ya uchaguzi sio kwa faida ya ACT wala Chadema wala CCM. Ambaye anashinda anapata, ambaye anashindwa anaacha. Lakini pia nitoe salamu kwamba kama chama cha wanasheria tunawatakia heri katika mkutano wenu mkuu na kuhakikisha kwamba mnachagua viongozi wazuri. Na jambo la mwisho ni kwamba ACT Wazalendo kimekuwa ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi na bado ukiangalia umri wake ni kidogo, lakini tuna wanachama wengi. Kwa hiyo vijana wa ACT Wazalendo mjue kabisa kwamba saa hizi tunaongea kuna vijana wengine wa Chadema washakuwa na kesi nyingi sana, wakina Nusrat, wakina Mwaipaya saa hizi wako ndani. Kwa hiyo mjue kabisa unapokuwa chama kikubwa kuna jambo, kuna kitu kitatokea, kwa hiyo mjiandae. Kwa hiyo jambo la mwisho na la msingi nisisitize tu kwamba vyama vya siasa au wanachama wa siasa, Mheshimiwa Msajili amesisitiza kuhusu kuheshimu sheria, lakini ni vizuri zaidi kuheshimu sheria zile ambazo zinaendana na katiba. Sheria nzuri zinazoendana na katiba zinapaswa kuheshimiwa, lakini zile ambazo sio nzuri zisizoendana na katiba mnajua namna ya kufanya. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.